Ambayo ni mabingwa mara 4 mfululizo.
Sure.
Tunaizungumza timu ambayo karibu imeshinda kila kitu. Tunaizungumza timu ambayo kwenye mchezo wa jana ibidi pia tuwape credit wale ambao walionyesha ushindani mzuri, kwa maana ya Mbeya City, kwa namna ambavyo wanacheza. Hii ndio level ya ligi ambayo tunaitaka. Yaani hakuna timu Tanzania ama timu duniani ambayo yenyewe imeandikiwa kushinda tu kila mechi, imeandikiwa kupata matokeo mazuri kila mechi.
Yeah.
Sometimes mazingira yanatokea kwenye mchezo, na mazingira yanapotokea kwenye mchezo kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha ile hali ambayo inawakumba itokee. Kwa mfano sasa hivi tunamzungumza Romain Folz, inawezekana mifumo yake ya wachezaji hawaelewi. Shida haianzii kwa Romain Folz. Ndio maana jana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye akanambia kwa nini watu huwa tunapenda kuangalia pale ambapo tatizo linatokea, tatizo linapotokea bila kuangalia chanzo cha lile tatizo ni nini.
Yeah.
Kama mifumo ya Romain Folz wachezaji hawaendani nayo, tatizo linaanzia pale ambapo nyie mliingia sokoni kumtafuta kocha.
Yes.
Ilibidi mkamtafute kocha ambaye ataendana na falsafa ya klabu, mumtafute kocha ambaye ataendana na mahitaji ya klabu kulingana na wachezaji ambao mko nao. Mimi kumlaumu Romain Folz kwa mechi ambazo tayari amekwisha kuzicheza, nafikiri simtendei haki na wala haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu ni kocha ambaye ndo kwanza ligi inaanza, ni kocha ambaye amekuja, yeye ni mgeni, amekuja kukuta wachezaji. Wale wachezaji inawezekana sisi tulikuwa tunawaona kwa sababu walikuwepo, na wengi wao asilimia kubwa wakawa ni sio wageni kwa macho ya wengi ama sio wageni kwa macho yao wenyewe, lakini kuna wengine pia ambao walikuja kwenye kikosi wakiwa pia ni wageni. Kwa hiyo ni lazima imchukue muda mwalimu kupata first 11 yake. Yaani hauwezi mechi ya kwanza ukatumia wachezaji wale wale, mechi ya pili wachezaji wale wale, mechi ya tatu wachezaji wale wale. Yaani unaweza ukawa sio mwalimu, kwa sababu kila mwalimu huwa anahitaji kuwa na kikosi ambacho kinaweza ikampatia matokeo. Anahitaji kuwa na wachezaji ambao muda wote wako tayari kwa ajili ya kuipambania nembo ya timu. Kwa hiyo kwa mchezo tu wa jana nafikiri credit ziende zaidi kwa Mbeya City kuliko kuwalaumu Young Africans namna ambavyo wanacheza, kwa sababu kwenye mpira wa miguu hakuna timu ambayo sawa.
Halaumiwi mtu. Halaumiwi mtu Lissu,
Hakuna timu ambayo imeandikiwa kushinda milele. Hakuna timu ambayo imeandikiwa labda kupata matokeo siku zote. Kwa mchezo,
Wewe unaamini kwenye time scale apewe muda kocha Roman.
yani mimi kocha Romain Folz ndo maana toka siku ya kwanza nasema inawezekana ndo kocha ambaye anaweza akaja akawapatia Young Africans kuwa na kikosi kipana, kwa sababu ameonesha na utayari wa kumpatia kila mchezaji nafasi ya kuonesha kile ambacho yuko nacho. Ni tunarudi tu kwenye mihemko ya kwamba kila
Lissu,
Yani Abu, nimwambie Lissu, nimtolee mfano.
Lissu, kuna scenario nataka nikuulize, sawa?
ndio
Hata ukiwa unatengeneza nyumba kuna kitu unakiona kinaenda, lakini kwa Roman yani huoni hata kama lile tofali lina uwezo wa kuweka simenti likakaa.
Ndio.
Unaona hata kama nikiweka tu simenti litaanguka, yani ile identity.
Wewe ni element gani ambazo umeziona kwamba kocha Folz anaweza akawapa Yanga kikosi kipana?
Kwenye element ambazo nimeziona kwamba kocha Romain Folz anaweza akawa ni msaada mkubwa wa kutengeneza kikosi kipana ni kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza kwenye kikosi chake, kwa sababu pale ambapo kila mchezaji anakuwa anapewa nafasi anakuwa na imani kwamba mimi naweza nikaonesha kitu, kwa sababu mimi naamini mpaka usajiliwe Young Africans tayari wewe una uwezo.
Okay.
Ni namna gani sasa kocha anaweza kaulinda ule uwezo wako uendelee kukitoa kile kilicho bora? Ni kukupa wewe nafasi kwenye mechi za kimashindano ili umuoneshe, kwa sababu itampa na yeye muda wa kuweza kukaa chini kutathmini ubora wa kila mchezaji, kutathmini performance ya kila mchezaji, then aangalie pale ambapo atakuja kuwapata wale 11 bora, kwa sababu siku zote sisi tunapokuja tunakaa hapa tunakuwa tuna image ya Mudathir Yahya Abbas.
Oh, okay. Oh. Okay. Tuko
Kwa nini tuna image kwamba ni mchezaji mzuri? Kwa sababu ashawahi kupewa nafasi. Sasa hivi tunamzungumza mtu kama Azizi Andambwile. Yaani hatutaki kumpa credit kocha Romain Folz kwa kutuletea Azizi Andambwile, bado tunamjaji kwa nini Mudathir anakaa nje. Sasa hivi tunahitaji pia alikuwepo.
Andambwile alikuwepo, alikuwa hapati nafasi kwa sababu kuna watu walikuwa bora zaidi yake.
Kwa nini alikuwa hapati nafasi? Kwa sababu hakuaminiwa. Mimi siamini kama hata kama wewe ni bora, mimi pia naweza nikawa na sehemu yangu ambayo ni bora, ambayo kwako unaweza kuwa pia ni udhaifu. Kwa hiyo
Tuko na uzuri, tuko na expert ambaye amesema kwamba Folz mpaka sasa hivi hajapata starting first 11.
kwa kocha Romain Folz na yani
Ni kwenye coaching scenario ya coaching, wewe kama kocha inamchukua kocha muda gani kutengeneza starting first 11? Na ni dhambi ili kocha akamilike lazima awe na starting first 11. Yani tukuite complete coach kwenye tournament especially ya ligi.
Mbeya City katengeneza nafasi ya counter attack, akakimbia kwenye box, mwenzake kaja kumpigia vipasi nzuri sana ya maana. Alichokuwa nakifikiria yeye ndo pale unakuja kugundua kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Kitanzania.
Kuna vitu vinawafanya wanashindwa kufikia madaraja ya juu au kuwa na ubora wa juu.
Yeah.
Mimi naamini jana ushindi ulikuwa ni kwa upande wa Mbeya City. Ndio watu pekee ambao walitengeneza clear chance ambao wangepata bao. Vitalist alishindwa kufunga, sijui kwa sababu gani. Alimpa credit Diarra. Diarra ni golikipa mzuri sana.
Yeah.
Akishakuona na wewe mfungaji ni mtu ambaye unaweweseka, huwezi ukapata matokeo kwenye mbele yake, kwa sababu ukiangalia jana wakati Vitalist anaenda kukosa ule mpira, tayari Diarra alikuwa ameshamsogelea. Ukikutana na striker ambaye ni mzuri, ana maamuzi ya haraka, alikuwa anaenda kufunga bao. Sasa huyu Folz wa Yanga anaendelea kucheza aina ya mpira ambao mimi nasema itamuia wakati mgumu sana kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini. Kwa sababu gani? Timu, yani unavyoiona timu, kwanza cha kwanza kabisa mpaka sasa hivi yeye hana first 11. Yani ndio kocha pekee ambaye namuona hajaipata ile first 11, imemchukua muda. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kila mchezaji apate nafasi. Kila mchezaji anapata nafasi, lakini tembea kwanza na first 11 ambao unaiamini kwamba hiki ndio kikosi changu ambacho kinapaswa kufanyaje kutumika. Mtu kama Mudathiri haya ana experience na viwanja vigumu kama vile. Kulikuwa kuna sababu gani za kumweka mtu kama Mohamed Doumbia, mtu ambaye anachezea mpira, anahitaji kuwa na pitch nzuri, ambapo akicheza ule mpira wake utamuona kweli huyu ni side 10. Lakini muda akakaa nje bila kuelewa sababu zipi zilifanya muda akae nje, kwa sababu muda mimi naamini ni mchezaji ambaye ana at least experience yake ni kubwa kwenye viwanja vigumu, na mara nyingi huwa anaipatia Yanga matokeo kwenye viwanja kama hivyo.
Yeah.
Andy Boyle bado hajawa na ile fitness nzuri kwenye uwezo wa kuattack. Una Prince Dube, mtu ambaye amefanya vizuri msimu uliopita, hususan pia katika viwanja vya away. Kwa nini usimtumie? Sasa Folz anajipa pressure wakati mwingine yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yanga sasa hivi haichezi ule mpira ambao tulikuwa tumeuzoea kwamba timu inaanza chini inapeleka katikati mashambulizi. Yanga ilikuwa inaanza chini inapeleka mashambulizi katikati. Wakishafika katikati Yanga wanafungua turbo kwa wings za pembeni au kupitia katikati, wanabadilika kabisa Yanga. Lakini Yanga sasa hivi anacheza Diarra akianzisha mpira, akiutoa Baka mpira, anapiga ndefu, inaenda labda kumtafuta Pacome.
Yeah.
Huo sio mpira wa Yanga ambao ilikuwa inaucheza. Kwa hivyo Folz inawezekana ni kocha mzuri, lakini ameshindwa kuitengeneza, yani ameshindwa kuendelea pale ambapo wenzake wote walipita, kwa sababu hakuna kocha ambaye baada ya Nabi kuondoka alikuja akabadilisha falsafa ya Yanga kucheza mpira. Mimi najiuliza hata kwa nini Miloud Hamdi Yanga walikubali aondoke timu ya mtaani, hawezi kutengeneza nafasi. Kwa mfano jana, kama ulifuatilia vizuri, unakumbuka wakati Maxi Mpia Nzengeli anatolewa, uliona alivyokuwa anatikisa kichwa eh?
Yeah. Yeah. Anasikitika kweli yani. Yeah.
Yaani mimi tayari naamini wale viongozi wa Yanga, I mean yule kocha wa Yanga, kuna baadhi ya wachezaji pale Yanga bado hawajakubaliana na falsafa yake. Wewe mtu kama Pacome Zouzoua jana kipindi cha pili ulimuona? Uliona shughuli yake wapi?
Hapana.
Of course, alizima kushoto akaona kushoto kufaya akapanda juu kule.
Pacome ulimuona wapi? Yani sio kupanda juu. Yani mwalimu yeye amekuwa anabahatisha, na ndio maana hata jana walikuwa presha yao ilikuwa kubwa. Yeye na wale makocha wenzake wote watatu walisimama.
Yeah. Yeah.
Wote wakawa wamesimama. Sasa wanaona na wajui mambo ya Tanzania yanavyokuwa. Mimi nilikuwa nasema yani hivi anavyokuwa eti anafanya rotation.
Hey.
Leo anatumia hawa, sijui kesho anatumia hawa, anajaribu jaribu kikosi, itakuja kumgharimu siku moja.
Lakini
Hapo kakutana na mtu ambaye amepanda daraja Mbeya City.
yeah.
Hajakutana na majitu kama makina JKT Tanzania,
Of course,
Mashujaa jinsi
mashujaa
yeah.
wanavyocheza.
wanapocheza wakiwa nyumbani kwao.
Yeah.
Yaani kwa namna ambavyo tunaitazama Young Africans, tuangalie Young Africans imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi.
Yeah.
Anaweza kuifundisha Simba, lakini Nabi mbinu zake wachezaji ambao wapo Yanga asilimia kubwa wanazifahamu, si ndio? Lakini hii haiwezi kuwa sababu ya yeye kushindwa kufanyaje kuifundisha Simba. Na mimi naamini kwa mtu kama Nabi anajua namna gani ya kucheza, na ndio maana nimesema, unakumbuka Yanga anafungwa na EF.
Yeah.
Yanga aliposesi mpira, alicheza mpira mzuri, lakini akafungwa bao 2-1 na EF. Na mchezo wa marejeo Nabi akajua kabisa kwamba hawa jamaa nilikosea wapi na narekebisha wapi. Umeona?
Ubora wa Nabi ni kwenye kusoma mchezo.
Yeah.
Ndio.
Ni master sana.
Mnadhani ni mbadala sahihi, anaweza akawasaulisha wana Simba kipenzi chao Fadilu?
Yaani kumsahau mtu waga ni issue nyingine, na kuja na kufanya vizuri na penyewe pia ni issue nyingine. Mimi
Advantage ambayo Simba wanaipata kwa kuwa na kocha kama Nabi.
Yaani sasa kumsahau mtu Huwa ni kitu kimoja tu, aje afanye zaidi ya yule alichokifanya. Kwa sababu sasa hivi tunazungumza Simba washamsahau mtu kama Henock Inonga Baka.
Of course.
Yeah.
Inawezekana pia kwa sababu aliyekuja alikuja walau kudeliver kitu.
Yeah.
Simba sasa hivi wakikaa kwenye vijiwe vyao wakimwangalia Jean Charles Ahoua alafu akamkumbuka Clatous Chota Chama, wanasema kuna vitu Chama alikuwa anavifanya, Jean Charles Ahoua bado hajafikia. Kwa hiyo kumsahau mtu ni mpaka yule anayekuja aje afanye zaidi ya kile ambacho alikifanya.
Kwa hiyo mnadhani ni perfect replacement ya Coach Fadlu?
Kama ikifanikiwa ni perfect replacement.
Hali sio.
Mimi kwangu sio. Yeah.
Wewe umekataa.
Kwa jina lake mimi naamini kwa jina ambalo Nabi yuko nalo huenda tukaliona tukamuona kwamba ni replacement sahihi, lakini kama ataenda Simba hatofanya vizuri hatutamuona sahihi.
Wamtafute kocha mwingine.
Yeah.
Kwa au ni matazamio, lakini kwa sababu ya CV yake na ubora ambao yuko nao, unajua Nabi ametoka kwenye ligi ngumu sana. Wale Kaizer wamemfukuza Nabi ni kama wamemuonea. Hata wao wamestruggle muda mrefu sana kurudisha ubora wa Kaizer Chiefs.
Of course.
Kwa hivyo Nabi
Yeah.
Amewarudisha kwenye mashindano ya kimataifa.
ile ligi unaona Mamelodi anafungwa na timu ya kawaida tu.
Richard Bay.
Richard Bay sijui anafungwa na nani. Kwa hiyo mimi kwa Nabi kwenda kumlaumu pale South Africa sioni kama ni yani naona ni kitu cha kawaida kwa sababu hata wao wenyewe Kaizer wanahangaika muda mrefu kupambana timu yao irejeshe heshima.
Lakini
Siku zote maisha ya makocha wanaajiliwa alafu wanafukuzwa. Kwa upande wa Simba kwanza, ili waweze kufanikiwa, yani hapo unajua tunaweza tukawa tunalizungumza eneo moja la kocha, kumbe kuna maeneo mengine.
Yeah.
Alishazungumza Jose hapa kwamba Simba inawezekana wana matatizo mengi sana. Kwa hiyo kuna namna inabidi, hata nilikuwa naangalia press moja ya kocha Hemed Suleiman Morocco, akasema Simba hawana umoja, kwa maana yeye hawezi kurudi pale.
Yeah.
Nini mimi mwenyewe amesema, wewe mwandishi ni mtu mzima tayari unaelewa Simba hawana umoja.
Anaona moja kivipi yani? Kama yani Hemed Morocco kaajiriwa siku moja tayari kashaanza kutoa siri za kambi.
Ameshasema hawana umoja pale, hawezi. Kwa hiyo.
Yule si